Naam, Isa Benson Mwakilembe, mwalimu wa neno la Mungu.
Naam, unaendeleaje?
Naam. Tupo kama tupo, lakini tulikuwepo huko tutokako.
Mm.
Ni amani amani tu kama mbinguni kama asemavyo Santiago. Lakini huko duniani mambo ni mpekeche mpekeche, mambo ni mukide mukide, ikimaanisha kwamba mambo ni ya moto na dawa ya moto ni moto. Lakini ndugu zangu Wagogo wanakuambia kwamba indama ejali mwenda, indama ejali mwenda, wakimaanisha kwamba mambo bado ni magumu.
Mm.
Ndugu yangu Isa Benson Mwakilembe, mambo bado ni magumu kwa sababu ameamua sasa kumalizana.
Mm.
Mimi ni nani na Mwakilembe tupinge hayo?
Mm.
Kwa sababu vita Mwakilembe, kuna hoja moja nataka niizungumze mapema sana, lakini nimesahau.
Ah.
Naomba mimi nikukumbushe.
Mhm.
Miaka ya nyuma ilikuwepo kundi moja walikuwa wanajiita Mamluk katika historia ya dunia, sababu watu hawajaanza kupigana leo.
Mm. Mm.
Sababu lazima watu wafahamu kwamba watu hawajaanza kupigana leo,
Aha.
vita havijaanza leo, na hata vita vya kiimani havijaanza leo.
Mm.
Watu wamekuwa wakipigana muda mrefu kulinda imani yao kwa miaka zaidi ya 5,000 iliyopita.
Mm.
Kemet ama Misri ya kale ambayo walikuwa wanaishi watu weusi miaka hiyo,
Aha.
na sasa hivi wanaishi Waarabu pale, watu wenye asili ya Arabu. Watu wanaoishi Misri Mwakilembe sio tu wengine Saudi Arabia, wengine wametoka si wapi Jordan, wengine wametoka si Katari, wengine wametoka yani pale kwa yani Waarabu wote kutoka Mashariki ya Kati ndio wale wanaojiita leo wa Misri.
Eh.
Sasa miaka hiyo kulikuwa na watu waitwa Mamluki. Mamluki kalikuwa ni kakundi fulani, kundi fulani la kabila fulani ambao walikuwa hawana makazi maalum.
Ah.
Hawana makazi maalum. Yani unaweza kahamia hapa wakahamia kule. Walipenda vita.
Mm.
Sifa kubwa, walipenda vita. Hawa leo ambao wanaitwa Mamluki.
Ah.
Sasa jiulize, Kemet ilikuwa ni nchi kubwa, jeshi kubwa, uongozi mkubwa, nchi maarufu sana duniani, wana mambo mengi sana.
Mm.
Lakini Mamluki waliisumbua Kemeti kwa miaka unaambiwa 300.
Mm.
Miaka 300. Na baadaye Mamluki hawa walikuja wakapotea ama wakapotelea kusikojulikana.
Mhm.
Kusikojulikana. Sasa lengo kubwa la Marekani ni dunia hii isitawalike.
Ah.
Na hao wanaofahamika kama deep state hawajali nyie mtakufa wangapi, wala hawajali.
Ah.
Wanaoumia ni wakina mama na watoto.
Mhm.
Na sisi wengine ambao tuko majumbani huku tunapiga kelele, jamani, oh jamani. Lakini vita vina malengo mengi.
Mm.
Hakuna anayejali kama hutajali.
Ehe.
Hakuna anayejali kama hutajali. Kama kiongozi hajali, nani anayejali?
Mm.
Nani anayejali? Kama unaona Putin anajali watu wake.
Aha.
Ndio maana amejenga, yani ameweka ulinzi, yani yuko vizuri.
Mm.
Kiongozi mpumbavu hawezi. Ndio maana tunazungumza Mwakilembe, vita ni uchumi
Mm.
na ni jeshi pia.
Mhm.
Wanasema Mwakilembe, if you want peace, prepare for the war.
Mm. Mm.
Lazima ujiandae kijeshi kama unataka amani. Na kama huna uchumi, kama huna washirika, tulizungumza mwaka jana Mwakilembe, tunarudia tena leo.
Mhm.
Wala sisi hatupo upande wa Palestina, wala sisi hatupo upande wa Israeli. Sisi ni Waafrika, hatuko upande wowote ule.
Mhm. Mhm.
Tupo kwa ajili ya kutoa taarifa. Kwa hiyo kama kuna mtu anaamini tuko upande wowote, basi huyo mtu amevurugwa. Tunamwacha kama alivyo. Tugombane naye, tushindane naye.
Mm.
Sisi ni nani Mwakilembe?
Mhm.
Sasa nasema hivi, if you want peace, ndio maana kuna siku tunasema kwamba Ukraine, ile Ukraine inateseka kwa sababu haikujiandaa kwa kivita.
Mm.
Ndio maana wanateseka.
Mhm.
Lakini wenzao wa Umoja wa Ulaya walijiandaa dhidi ya Urusi kwa miaka mingi.
Ndio maana Umoja wa Ulaya wao wanamsaidia Zelensky. Kwa sababu Umoja wa Ulaya, they have been preparing for the war for many years. For many years they have been preparing for the war.
Mhm. Mm.
Maana Umoja wa Ulaya wana silaha za kutosha.
Mhm.
Wanamsaidia Zelensky kwa mwaka wa pili sasa. Kwa nini? Kwa sababu walijiandaa kwa vita for many years.
Mm.
Alafu kulielewa jambo Mwakilembe ni mchakato, huwezi kuelewa ndani ya siku moja.
Mhm.
Tunazungumza haya watu onyie, lakini miaka michache baadaye watasema Mpoki walizungumza na Mwakilembe walisema 1 2 3.
Mhm.
Wanaanzaga, oh, nyie ni manabii. Ah, sisi sio manabii. Ila tumekuwa expert sababu wanasema wazungu wenyewe, once you do something every day you become an expert.
Mm. Yeah, kabisa.
Unapokuwa wewe kama wewe unakuwa muda mwingi upo na Biblia kila siku, unakuwa expert wa Biblia.
Mm. Mm.
Lakini usiisome kama gazeti, unaisoma na kuitafakari na kuitafiti pia
Na kuielewa.
na kuielewa. Ukiambiwa kitu haimaanishi upinge hapo hapo. Just go and study.
Mm.
Fuatilia kiundani zaidi upate ukweli zaidi kwamba Mwakilembe alisema hivi na hivi.
Mhm.
Ngoja niangalie, je, ni kweli?
Mhm.
Mpoki alisema hivi na hivi. Wewe, je, ni kweli? Sasa Umoja wa Ulaya, Zelensky anateseka kwa sababu Zelensky hakujiandaa kwa vita.
Mm.
Inabidi apige ukunga, aombe msaada, tunaomba tusaidie, apige kwa sababu Zelensky, Ukraine as Ukraine has never been preparing for the war.
Mhm.
Polisi kwa mazoea.
Mhm.
Ndio maana wanateseka, inabidi wapige ukunga. So if you want peace, then you prepare for the war.
Mm.
Wala hakuna kingine zaidi hapo. Prepare for the war. Jiandae kwa vita muda wote ule, hata kama huna adui wa kupigana naye, wewe jiandae kwa vita.
Mhm.
Sasa unataka, ndio maana vinchi vingine vina jeshi dhaifu. Kwa sababu eti kiza tu kwa kwani tutapigana na nani?
Mm. Mhm.
Kwani tutapigana na nani kwani? Kwani tuna adui? Adui hakupi taarifa.
Mhm.
Mtu yeyote anaweza akawa adui yako anytime.
Ndio.
Sasa adui anakupa taarifa. So if you want peace, then prepare for the war. Urusi, Vladimir Putin, jasusi wa zamani wa KGB huko Ulaya Mashariki, kiboko ya manyang'au, amewanyoosha kweli kweli.
Mhm. Mm.
Sasa kama sisi tumekuwa mimi na Mwakilembe tunazungumzia kuhusu manyang'au, tunazungumza kwa miaka mingi manyang'au. Sasa leo hii tuwe upande wa manyang'au tena kweli Mwakilembe? Eti Mwakilembe?
Haifai.
Kama okay, wanasema oh, mnaogopa kuzungumza kwa sababu mpo upande wa Ukraine wa Israeli, kwa sababu mnaogopa kuzuiliwa visa. Sasa kwani tumeanza kuizungumza vibaya Marekani leo? Kama ni visa sisi tumeshanyimwa.
Kama ni visa tushapima, kwa sababu siku zote nasemaga taifa ndio linalofadhili manyang'au duniani, ndio taifa la hovyo duniani. Marekani ndio mwanzo wa vurugu zote. Sasa kama ni visa, kwani si tutaka kwenda Israeli? Eh? Hebu nitanyimwa visa.
Marekani ndio mashetani wakubwa ambao tumekuwa tukimwombea Vladimir Putin awanyooshe kwa miaka mingi, aendelee kuwanyoosha, yani aendelee kushika pale aliposhikilia, aendelee kuwanyoosha.
Eh. Mm.
Sasa leo hii tena eti tunaomba visa, kwani tunaogopa kupata visa kwenda Marekani?
Mm.
Ni vichekesho Mwakilembe. Kwa hiyo Mwakilembe, Vladimir Putin alikuwa ameshajiandaa miaka mingi, ndio maana anawanyoosha.
Mhm. Mhm.
Huwezi kujiandaa leo, hautashinda.
Yeah.
Huwezi kujiandaa kesho, hutashinda.
Yeah.
Lazima ujiandae kwa vita kwa miaka mingi. Uwezo wa Vladimir Putin, uwezo wa Urusi, Vladimir Putin ametumia miaka 17, 17
Aha.
kuijenga Urusi ya leo.
Yeah.
Ndio maana amesema, ndio maana Marekani mwenyewe pale anavimba na peleka HIMARS, peleka Patriots, peleka ATACMS, peleka Storm Shadow, peleka MMI 1_4, peleka mifumo yote, peleka kila kitu, peleka clusters, peleka kila kitu, lakini wapi?
Mm.
Kwa sababu Vladimir Putin alishajiandaa kwa vita kwa miaka mingi.
Mm.
Unavyoona Umoja wa Ulaya unamsaidia Zelensky, unamsaidia Zelensky, sio kwamba Umoja wa Ulaya wao walikuwa hawajui, ni kwamba walishajiandaa muda mrefu, wanajua katika hii dunia maadui hawaeleweki.
Yeah.
Katika hii dunia adui akugongee hodi.
Mm.
Wanajua maadui wapogo tu every day. Yaani unavyoishi fahamu maadui wao wapogo tu.
Eh.
Sasa Mwakilembe, mambo sio mambo tena. Zelensky hata juzi hapa asema jamani NATO simje NATO. Zelensky jamani NATO simje sasa.
Acheni wao wapuuzi, acheni wao Gaza na Israel wauane. Jamani, njooni huku, huku ndiko kuliko, huku ndiko kunako. Urusi akishinda vita, Ulaya nyinyi hamna nafasi. Na kweli Umoja wa Ulaya unajua hapo kweli hapa. Umoja wa Ulaya sema hapa sasa. Hapa sasa. Kwa hiyo Mwakilembe, Umoja wa Ulaya hawaisaidii Ukraine kwa sababu wanataka Ukraine ishinde vita.
Eh, ehe, mhm,
Lazima watu wafahamu Umoja wa Ulaya hawaisaidii Ukraine kwa sababu Ukraine ashinde vita. No, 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 no. Umoja wa Ulaya wanaisaidia Ukraine kwa sababu wanajua hapa Urusi akishamalizana na Ukraine hatuna bahati.
mhm, mhm.
Hatuna bahati.
Yeah.
Hatuna bahati. Sasa unajua kazi, ndio maana nikamwambia watu wa kwamba fahamuni ya kwamba Umoja wa Ulaya wameshaona, Zelensky ameshajua hapa.
Ndio. Ehe,
Hapa wajinga hawa bila mimi wao wenyewe pia watoboi.
ehe,
Anawaambia ninyi tu. Mkitaka mnisaidie sawa. Na Vladimir Putin ashasema kwamba hivi sitaongeza mkoa wote ule, maana taarifa za mwanzo Urusi ataongoza mikoa.
ehe,
Putin anasema hivi sitaongeza mkoa wote ule.
mm,
Ni watu wenye akili sana.
mhm,
Amechukua mkoa wake yeye minne, basi ndio mikoa yangu mimi katika historia hii ndio ya kwangu.
mhm.
Imebaki Odessa na Kharkiv. Lakini mkienda kunichokonoa chokonoa nitaongeza mikoa mingine.
Ndio.
Na unaambiwa na uwezo wa kuongeza mikoa mingine. Yaani Putin akiamua hebu sogeni mbele kidogo, ni wiki moja, wiki ya pili ameshachukua mkoa mmoja.
Ehe,
Sasa kwani ni shilingi ngapi?
ehe,
Kwani shilingi ngapi? Sasa unapoona Zelensky apiga ukunga, unapoona Marekani anamsaidia Ukraine, sio kwamba eti anataka kushinda vita. Hamna anaweza akashinda vita dhidi ya Urusi kwa sasa.
mhm,
Hakuna anaweza kushinda vita dhidi ya Urusi kwa hakuna. Hakuna. Marekani anamsaidia Zelensky kwa sababu anajua wazi wazi kabisa Zelensky anamsaidia Marekani kuidhoofisha Urusi.
mhm,
Umoja wa Ulaya unamsaidia Zelensky, sio kama Zelensky ashinde vita, hawezi kushinda. Wanafahamu kwamba hata Mark Gregory mwenyewe ashazungumza na ni Marekani mstaafu huyu, Ashasema jamani, hapa nyie piganeni tu mipaka yenu, mtakapoishia ndo hapo hapo, lakini kumshinda Vladimir Putin haiwezekani kwa sababu ashajiandaa muda mrefu.
eh, ehe, ndio. Ehe,
Sasa hawa watu wengine ndugu zako huko, si ndo Hamas hawa wana. Tulisema Mwakilembe, tunarudia tena na hatuwezi hata kurudia
ehe,
vita. Ukiingiza hisia za kidini na hujajiandaa utapigwa tu na dini yako.
yeah,
Kwani si wanapigwa?
ehe,
Kwani si wanapigwa? Kwani Israeli anapigwa? Israeli si taifa la Mungu? Kwa Wakristo wa michongo michongo ambao bado hawajaelewa vizuri hii nadharia inamaanisha nini?
ndio.
Si wanapigwa Israeli.
Ehe, ndio.
Palestina si mnasema ni sehemu takatifu? Sio na wana sehemu takatifu ndio kuna mauaji makubwa.
Ehe,
Kani Mwakilembe, hivi inawezekana vipi kwamba eti within 10 days, ndani ya siku 10 tu watu zaidi ya 3,000 4,000 wameshapoteza maisha?
ehe, ehe,
Hivyo ni vita au ni wanauana tu wale, vita vya wenyewe kwa wenyewe wanasema.
mhm,
Kwa hiyo Mwakilembe, mambo bado ni magumu,
yeah,
na nimalizie kusema kwamba kama tulivyosema mwaka jana, hatuwezi acha kuchoka kuwakumbusha, tutaendelea kuwakumbusha tu, maana kazi ndio hiyo, hatuwezi acha kuchoka.
mhm, mhm,
Mwaka jana tulisema hivi, vita bila kuwa na washirika wa uhakika,
yeah,
vita bila kuwa na jeshi bora, vita bila kuwa na uchumi wa uhakika, bila kuwa na teknolojia ya kisasa kabisa, bila kuwa na shirika la ujasusi imara bora kabisa, utapigwa kipigo cha mbwa koko, kama alivyozungumza nani ndugu yangu ule hivi mwaka nani alisemaga hivyo, ule kamanda wa Dodoma alikuwa
mm, mm, mhm, mm. Dodoma.
ndio hivyo.
Eh,
Vita bila kuzingatia mambo yote hayo, jeshi bora, teknolojia, washirika wa uhakika, uchumi wa kutosha, utapigwa kipigo cha mbwa koko. Imani yako weka pembeni, then prepare for the war.
ehe, yeah,
If you want peace, prepare. Mwakilembe sije kazungumza mengi sana,